Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, wahenga wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza, lakini pia wanasema hakuna kitu kibaya kama dhulma, na hii huenda ndiyo sababu ya Mamelodi Sundowns kuweza kutolewa na Esperance de Tunis baada ya kuweza kuwadhulumu Young Africans katika mchezo wa hatua ya robo finali, kuweza kuwadhulumu goli lao. Hatima yake na wenyewe siku hii ya leo wameweza kufungwa na Esperance de Tunis na kuweza kuondolewa katika mashindano hayo ya kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya nusu fainali, na hatima yake Esperance de Tunis kuweza kutinga fainali, huku pia Al Ahly akiweza kuwafunga TP Mazembe magoli 3-0 na yeye kuweza kutinga fainali kuweza kukutana na Esperance de Tunis. Na hii inakuwa ni huzuni sana kwa klabu ya Mamelodi Sundowns kwa kuweza kutolewa katika hatua nzuri sana, hatua ya nusu fainali, huku kocha wao akilia akisaga meno. Lakini pia katika mchezo huo ilitokea radi kubwa sana, ambayo radi hiyo kila mmoja alimwacha mdomo wazi, kila mmoja alibaki anashangaa na kushangaa radi hiyo imetokea wapi, radi ambayo ilikuwa kila mmoja inamstaajabisha katika mchezo huo. Lakini kwamba yote hayo hayakuweza kuleta matunda katika upande wa Mamelodi Sundowns, hatima yake wakaweza kuchezea kichapo dhidi ya Esperance de Tunis. Na hii ni furaha sana kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni furaha sana kwa uongozi wa klabu ya Young Africans baada ya Mamelodi Sundowns kuweza kutolewa, kwa sababu wenyewe waliweza kuwakatalia goli lao, lakini pia waliweza kukaa chini uongozi wakaweza kuandika barua yao na kupeleka kafu, lakini majibu yaliyoweza kurudi katika barua hiyo iliyopeleka yalikuwa ni majibu ambayo hayakuiridhisha klabu hiyo ya Young Africans, lakini hatima yake waliamua kuacha tu na kuweza kutulia. Sasa wanasema kwamba kisicho riziki hakiliki, lakini pia dhuluma ni mbaya sana na malipo wanasema ni hapa hapa duniani. Hatima yake sasa na wenyewe Mamelodi Sundowns kimewakuta kitu kizito sana ambacho hawakutegemea kwamba wanaweza kafungwa na Esperance de Tunis baada ya kutumia radi, kutumia uchawi wa kutosha, lakini kwamba haijawezekana kuwafunga Esperance de Tunis. Wameweza kuchezea goli moja nyumbani kwa Esperance, lakini pia kwao South Africa na kwenyewe wameweza kuchezea goli moja. Ina maana kwamba Esperance ameweza kutinga fainali kwa mabao 2-0 kwa kuweza kuwafunga Mamelodi Sundowns, lakini pia Al Ahly na yeye ameweza kutinga fainali kwa mabao 3-0 kwa kuweza kuwafunga TP Mazembe. Hii kitu itawauma sana Mamelodi Sundowns na watabaki wanafikiria mara mbili mbili, huenda kwa sababu tuliwadhulumu Young Africans, na ndiyo maana dua zao mbaya za kuendelea kutuombea sisi tusivuke hatua hii, na ndizo zimeweza kusababisha kweli tumeshindwa kuvuka katika hatua hii, na huenda ikawa ni hivyo, na kwa sababu Mamelodi Sundowns wamejaribu kutumia uchawi katika mchezo huo, wameweza kutuma radi, yani imepiga radi ndugu wana michezo katika mchezo huo, lakini kwamba yote hiyo haikusaidia kwamba bado Esperance wakaweza kuonyesha ujuzi wao na umakini wao na hatima yake kuweza kupata goli na hatima yake Mamelodi Sundowns kuweza kuondolewa katika mchezo huo wa hatua ya nusu fainali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini tukiacha hayo yote kwamba shirika kubwa la habari Sky Sports na lenyewe limeweza kuongelea mchezo huo, limeweza kuzungumzia mchezo huo, lakini pia likiweza kusema kwamba katika mchezo huo ni mchezo ambao ulitaka kufananishwa na mchezo ule ambao walicheza Mamelodi Sundowns na Young Africans, ambapo Young Africans aliweza kukataliwa goli lao, lakini pia akaweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Lakini pia wakisema kwamba katika mchezo huo kwamba Esperance walionekana kuwa bora zaidi, lakini pia Mamelodi Sundowns walijitahidi kuwa bora, lakini kwamba bahati ilikuwa kwao na hatima yake wakaweza kuondolewa. Lakini pia wakisema kwamba Esperance na Mamelodi Sundowns pamoja na Young Africans inaonekana kwamba ni timu ambayo ilikuwa inastahili kucheza na Esperance de Tunis, japokuwa tu haikuwezekana kutokana na mambo ya hapa na pale, lakini kwamba Young Africans ndio ilikuwa inahitaji na ilikuwa inastahiki kucheza na Esperance de Tunis. Kwa hiyo ni halali kabisa Mamelodi Sundowns kuweza kutolewa na Esperance de Tunis. Wakaendelea kuwaponda kabisa Mamelodi Sundowns, lakini pia wakaendelea kuwachambua chambua vizuri Mamelodi Sundowns shirika hilo. Lakini yote hayo ni kwa sababu tu ya dhulma. Siku zote dhulma ni mbaya sana ndugu wana michezo. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimewakuta Mamelodi Sundowns kwa kuweza kutolewa na Esperance de Tunis. Ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada. Hiyo ni taarifa fupi tu ambayo tumekusogezea siku hii ya leo kuhusiana na Mamelodi Sundowns kuweza kutolewa na Esperance de Tunis katika hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Esperance ametinga fainali na Al Ahly ametinga fainali. Kwa hiyo inasubiriwa tu fainali hapa Al Ahly na Esperance, nani atakaye patikana mbingwa katika kombe hilo la mabingwa barani Afrika. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakia siku njema. Usisahau kusubscribe.